Bado nazidi kukukumbusha, maana ukitaka kupata sehemu nzuri na sehemu yenye starehe nzuri kwa ajili ya kuweza kupumzisha na kuweza kurefresh akili yako, basi fika JM Hotel. Kwa kama huko nje ya mkoa wa Tabora, basi ukifika Tabora watafute JM Hotel kwa kuweza kupata mandhari mazuri kabisa kwa ajili ya kuweza kupumzika. Vyumba kwa ajili ya kulala, vyumba kwa ajili ya kupumzika wakati umetoka safari, basi fika JM utaweza kuwapata kwa uzuri kabisa. Lakini kwa chakula, kama umefika mchana, asubuhi, jioni, basi chakula kipo kinapatikana kwa uzuri kabisa. Lakini kwa wewe ambaye unatafuta eneo zuri kwa ajili ya kuweza kufanyia mkutano ama kikao chako juu ya sherehe yoyote ile ulionao, ama ni aidha ni mkutano ya kiharusi ama ni mkutano ya masuala ya kiofisi, basi fika JM Hotel, kuna kumbi nzuri kabisa kwa ajili ya kuweza kufanyia mkutano wako, na kumbi zilizotulia, hakuna mwingiliano wa kelele yoyote ile, bali tabaki ni sauti zenu nyinyi wenyewe kuweza kusikiana. Bana, niko na Peter Kilomba kama nilivyoweza kukuambia, huyu alikuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Tabora. Kilomba, leo tumemsikia Josephat Gwajima lakini vile vile alikuwa ni mbunge kupitia chama tawala kwa maana ya CCM, lakini vile bado tena ukirudi kwenye CCM kule bado ana power, maana kwenye mfumo wao kule bado tena ana uongozi. Siku mbili tatu hapa alionekana kuhitilafiana na chama chake. Tukamsikia Rais Dr. Samia akaweza kutoka na akajaribu kulizungumzia lile kwamba watu kama wale wasiwa entertain sana. Leo tumemsikia ameweza kuzungumza. Miongoni mwa kitu alichokizungumza ni pamoja na no reform no election, ajenda yenu hiyo. Yeye ameweza kusema kwamba CCM ina watu wengi sana, na akaomba na akaishauri serikali yeye kama yeye kwamba iweze kufanya iangalie reform zipi kati ya zile mnazoziomba iweze kuzifanyia marekebisho, mwingie uwanjani. Imani kubwa inaonyesha kwamba hata bado mkifanya hamwezi mkafanya chochote. Tuanzie hapo kwenye kauli yake.
Kwanza kwa hotuba yake kwenye kipengele cha no reform no election, binafsi sio chama, mimi binafsi nampongeza kwa sababu atakuwa mwana CCM wa kwanza kwa kumbukumbu zangu mwenye hadhi kama yake. Mosi, ukiachilia alivyosema anazungumza kama raia wa Tanzania na uhuru huo kikatiba anao, lakini bado kama raia na kama Josephat Gwajima huwezi kumvua uaskofu wake. Lakini kwa mujibu wa chama chao kwamba bunge lilionekana kuwa limevunjwa, lakini shughuli za bunge zitaendelea mpaka tarehe 3 nafikiri Agosti.
3 mwezi wa 8 ndio anavunja.
Mosi ni kwamba bado ni mbunge katika lugha nyingine. Lakini jambo jingine ni mjumbe nadhani kama wa halmashauri kuu ya CCM. Kwa hiyo nimesema nampongeza kwa kauli yake kama mimi kwamba mimi binafsi ni muumini wa mtu atakayeiona haki na akaizungumza haki ilivyonyooka. Na muondoa mtu yoyote hata atakayekuwa amezungumza haki leo na ameiona ni haki, ila haki hiyo hiyo kama haijapotea kesho ikawa haki akaizungumza katika illegal way, ninamuondoa katika fikra zangu. Kwa hiyo nimesema binafsi kwa hotuba yake ya leo kwenye ajenda ya no reform no election ninampongeza kwa sababu kwa hizo title ambazo nimezitaja amekuwa mtu wa kwanza kutoka hadharani kuzungumza uhalali kabisa, na ndio ukweli wa kiu ya Watanzania walio wengi kwamba bila reform za kimfumo wa uchaguzi, uchaguzi nchi hii hautafanyika. Na niende mbali zaidi kwamba ni muhimu tukajua kama Josephat Gwajima kwamba ana hudumu katika mamilioni ya Watanzania kwa maana ya huduma ya kimungu. Wale watu ni wapiga kura, wale watu ni raia wa nchi hii, wale watu wanayo mamlaka kabisa kikatiba kwenye ibara ya 8 kuunda ama kutengeneza viongozi kutokana na chaguzi zilizo huru na haki. Kwa hiyo nimempongeza kwa sababu jambo la kwanza amekuwa mwana CCM wa kwanza na mjumbe wa halmashauri kuu kutoka hadharani kushauri kabisa ni muhimu tukafanya reform ili twende kwenye uchaguzi. Lakini jambo lingine kwa nini nampongeza, amelithibitishia taifa hakuna chama chochote nchi hii unaweza ukashiriki nacho uchaguzi kama sio Chadema, huo ukauita uchaguzi. Na hili jambo amelitolea mfano kwamba huwezi kuwa na mechi ya Simba Yanga wakawa pembeni, alafu ukao ukishinda goli unapiga kelele go, unasema umeshinda uchaguzi.
Na ya.
Maana yake ni nini? Gwajima sio mwenda wazimu eti hafahamu kwamba nchi hii ina vyama vyenye usajili wa kudumu 19. Sio kwamba hafahamu, anafahamu, lakini yeye pia huyo leo ametumika kulieleza taifa na chama anakotoka kwamba hatuna chama kingine cha kushindana nacho zaidi ya Chadema.
Hao wengine ni wasanii tuliowaanzisha sisi wenyewe kutengeneza drama, ila chama kabisa ambacho ni mbadala na ambacho kinahitaji kufanya mapinduzi kwa maana ya mageuzi ya kiutawala, mageuzi ya kiuongozi, mageuzi ya kimfumo, mageuzi ya kiuchumi ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini jambo jingine niseme wazi kabisa, sanjari na maaskofu kadhaa kuwa na misimamo kabisa ya kushauri serikali juu ya reform, mimi nampongeza kwa title yake pia, kwa sababu nimesema hawezi kuwa Josephat Gwajima alafu mimi binafsi nikamvua uaskofu wake. Yaani ni sawasawa leo mahala alipo Samia ukasema hapa huyu ni rais, eti sio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na sehemu akaenda kwenye mwaliko fulani ukamwita ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wakati huo akawa sio rais. Kwa Gwajima ana play part zote.
Na maana
Na kama ambavyo Samia Suluhu Hassan popote alipo kwa hatua ya sasa ata play part zote. Na bado Gwajima naweza nikampongeza kwa hatua nyingine. Ameonyesha kabisa kwenye hotuba yake na kwenye mfumo, kwenye hoja ya no reform kwamba ni kweli kama hakutakuwa na mfumo mzuri wa kiuchaguzi, namna gani tunapata viongozi, nchi haitatawalika. Na ndio maana akatoa tofauti kwamba usione raha tu kwamba umeshinda, iangalie kesho yako umeshinda katika utaratibu gani. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu pia ameongeza darasa kuwashauri wajumbe wenzake wa halmashauri kuu, kuwashauri wajumbe wenzake wa NEC wa CCM, kuishauri CCM na mwenyekiti wake namna ya kuona, kwa sababu ameona, yani ameonyesha kwamba nguvu si hoja peke yake. Yaani nguvu tu haitoshi, lakini ni muhimu ukarudi kwenye hoja ili mkashindana kwa hoja. Na hii ni mifano dhahiri kabisa kwamba wakati taifa linafikiri kwenda kwenye mfumo wa vyama vingi, 80% iligomea habari ya vyama vingi, 20% ikaona iko sababu ya vyama vingi. Mwalimu busara ikamwijia. Haya ndo maneno Gwajima anasema, anafikiri kuona busara ya mtu fulani fulani jitokeze hapa. Sasa mimi nakumbusha busara ya wakati ule ilitoka kwa Mwalimu kwamba ni muhimu tukatazama sasa, ni kweli wengi wanaweza wakawa na nguvu lakini wachache wana hoja. Hii ni inverse kwenye hili jambo letu la no reform no election. Uungwaji mkono na Josephat Gwajima limelionyesha taifa kwamba hiki ndio chama pekee kinatakiwa kwenda kushiriki ushindani na CCM, lakini bado ameviambia hivi vinavyojiita ni vyama sasa katika huo mfumo kwamba mradi vimesajiliwa vinapiga kelele huko mtaani. Yeye mwenyewe amekiri hadharani hakuna uchaguzi bila Chadema. Maana yake hivi vyama havipo, hivi vyama vinatengeneza drama. Sasa kwa hoja yake ni kwamba mimi binafsi nampongeza, ametusaidia. Ametusaidia kama Mtanzania, katusaidia kama mzalendo, katusaidia kama mtumishi wa Mungu anayeona kabisa hakuna sababu ya kushiriki uchaguzi ambao ni lazima damu ya mtu imwagike na mwisho wa uchaguzi taifa liparaganyike na mwisho wa uchaguzi tukose marafiki ambao sisi ni sehemu ya marafiki wa taifa, mataifa mbalimbali katika jumuiya na asasi tofauti tofauti za kimataifa na kitaifa.